Na moja kati ya story ambazo zime make headlines siku ya leo ni kuhusiana na msanii HARMONIZE kuweza kumposti mwanadada mmoja ambaye anafanya covers za ngoma za wasanii, ambaye HARMONIZE ameonekana kama kuvutiwa na kipaji chake baada tu ya kusikiliza ngoma ambayo ameifanya. Ilikuwa ni ngoma ya Aslay ambayo inaitwa Hauna, lakini baadaye akaja kuposti video ya dada huyo pia akiwa anaimba ngoma ya Christian Bella. Sasa kitu ambacho kimetufanya sisi Rick Media kufunga safari mpaka kufika huku Kimara Bonyokwa kuweza kumtafuta mwanadada huyu ambaye anafahamika kama ANJELLA ili tuweze kupata mawili matatu kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo. HARMONIZE ameweza kumdirect moja kwa moja moja kati ya watu wake wa karibu sana ambao wanapatikana pale kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide, ambaye anafahamika kama Duke, ambaye tayari HARMONIZE amemwambia kwamba amtafute binti huyo. Sasa sisi tukaona tupate nafasi kwanza ya kuwahi, kama atakuwa tayari ameshatafutwa ama ni vipi tutafahamu hapa, kwa sababu tumeshafika nyumbani kwao huku Kimara Bonyokwa. Mambo vipi ANJELLA?
Safi.
Asante kwa kutukaribisha bwana nyumbani kwenu.
Asante na nyako kuja.
Pengine labda watu wamekufahamu tu siku ya leo baada ya kupostiwa na HARMONIZE na kusema kwamba utafutwe baada ya kuweka video ambayo ulikuwa unaonekana wewe ukiimba. Watu wakufahamu, jina lako kamili ni nani?
Mimi majina yangu Angelina George.
Angelina George. Kwa upande wa wewe familia, ni wapi ambapo labda ulizaliwa ama historia yako kwa ufupi?
Mimi nilizaliwa Tanga, nikaja nikalelewa huku Dar, lakini mimi ni Mnyamwezi, mamangu ni Msambaa. Yeah.
Kama ulivyosema umezaliwa Tanga na umekulia Dar. Vipi kwa upande wa elimu?
Upande wa elimu nimesoma mpaka kidato cha 4. Baada ya hapo nikafanya tu issue za muziki, sikuendelea tena kusoma.
Issue za muziki. Ulikuwa kwenye issue za muziki, ulikuwa na watu ambao wanakusimamia ama ulikuwa unafanya vipi muziki?
Hapana. Nilianza kwanza nilipomaliza tu shule nilikuwa nyumbani, baadaye nikaja kuona mashindano fulani nikafanya. Baada ya hapo ile connection nini bendi napiga bendi mpaka leo hii nilipofikia.
Kwa nyumbani ni nani ambaye unaishi naye hapa?
Naishi na baba, mama na ndugu zangu.
Wewe kwa hiki ambacho unakifanya, familia inachukuliaje hichi ambacho unakifanya muziki?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nazuiliwa kwa sababu unajua mzazi hajui ile mambo ya kuwaso. Anachokijua yeye ni kwamba utaenda utafanya kazi labda utapata hela, ukimwambia kuwaso hakuelewi. Kwa hiyo kiukweli nilipitia kipindi ambacho nazuiliwa kabisa kufanya muziki. Ila namshukuru Mungu nimeanza, kuna mtu alijitokeza kunisaidia mambo ya kupiga cover, na piga piga cover, kwa hiyo nikawa na rekodi cover na shoot. Hicho ambacho kilikuwa kinanisaidia. Kwa hiyo hapo kukaa kidogo kuna kwa sababu aliona nimeng'ang'ania tayari kwenye muziki. Kwa hapo kulikuwa kuna ufadhali mkubwa mimi kufanya muziki bila kuzuiliwa. Ila mwanzo nilizuiliwa, lakini ndio hivyo bishi ubishi tu mpaka tumefikia hapa.
Mbali na muziki ni nini kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Hapana, sifanyi shughuli nyingine.
Sawa, unasema kuna watu ambao walikuwa wanakusaidia wewe mpaka ukawa unafanya covers na nini, kwa sababu nimeangalia kazi zako ni zile kazi ambazo zina quality nzuri, zimechukuliwa video nzuri, na umesema hakuna shughuli nyingine ambayo ulikuwa unafanya. Sasa zile video au watu ambao walikuwa wanakusimamia, mlikuwa mmeingia mkataba ama mlikuwa mmekubaliana vipi?
Mkataba hapana, ila si unajua mtu akishaona kipaji chako akiamua kukusaidia. Kwa hiyo kuna mtu ambaye aliona kipaji changu akasema atanisaidia katika kurekodi na kushuti cover. Aliniambia kwamba nikifanya issue pia inaweza kanisogeza, na kweli imenisaidia. Alinisaidia katika mambo ya kushuti, mambo ya kurekodi hizi cover. Na kusaidia kwao ni kwamba ni watu ambao wana hivyo vifaa, kwao walikuwa wananisaidia kushuti. Sio kwamba ni watu wenye uwezo sana, lakini ile kusonyo kutoa ni moyo. Kwa hiyo hicho ndio ambacho walinisaidia.
Utakuwa unakumbuka labda pengine mpaka sasa hivi umeshafanya cover ngapi?
Na cover 7. Kama 7, 6 7.
Ni za wasanii gani?
Ya Aslay, Nandy, Christian Bella, Ruby.
Mbali na hizo cover ambazo wewe umezifanya, una nyimbo ambazo ni za kwako mwenyewe umesha record labda ukazitoa?
Hapana.
Haujawahi kufanya ngoma?
Yes, sijawahi kufanya.
Kabla ya HARMONIZE wewe kukuposti na kuweza kuweka wazi kwamba Kabla ya HARMONIZE wewe kukuposti na kusema kwamba utafutwe, labda kuna wasanii ambao tayari walisha kutafuta kwa kile ambacho labda unafanya covers zao na nini, walishawahi kukutafuta?
Hapana.
Hawajawahi kukutafuta. Na wewe labda kwa zile cover ambazo umezifanya, umejaribu labda hata kuwatumia ili waone kile ambacho umekifanya labda?
Yeah, nawatumia, nawatagi. Kuna wengine wamesha posti, wengine wana comment. Hivyo. Asilimia kubwa wameposti.
Watoto wa kike wana changamoto nyingi sana. Ukiangalia hata kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa ni wakubwa tu hapa Tanzania. Nikitolea mfano Vanessa ametangaza kuacha muziki. Na vipi kwa upande wako wewe, ushawahi labda kufikiria kuona hapana, ngoja tu niachane na muziki niendelee tu na shughuli nyingine?
Hicho hapana. Yaani sijawahi kufikiria. Kufikiria kuacha muziki yani. Yaani hicho kitu hapana, sijawahi kufikiria. Sijui nisemeje ila sijawahi.
Kwa hiyo kuna faida yoyote ambayo wewe unaipata kwenye hizo covers ambazo unazifanya?
Yeah, faida ipo. Kwa sababu vile ambavyo ninaimba nikiposti ni ile watu wananifahamu kwa haraka, pia sauti yangu wananifahamu kwa haraka. Wananiita katika shughuli nafanya, naimba. Kwa watu wananijua kupitia vile ninavyojionyesha kipaji changu, ndicho hapo watu wanaponijua na kunipa maadili ya kuimba imba kwenye nani, kwenye maharusi. Ndio maana unaona kuna klipu zangu nyingine ipo kwenye harusi naimba. Kwa hivyo kidogo napata na chakula.
Nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona ni kama shabiki mkubwa sana wa Ruby. Unampenda sana Ruby.
Nampenda, namkubali sana. Huyo ndo alinifanya mimi mpaka leo hii nimeamua kukaa kuimba. Kwa sababu nilikuwaga sifuatiliagi mambo ya muziki. Kuna siku nyimbo yake ya kwanza kabisa ikawa inatoka na yule. Nimekaa nimeisikia, yani unajua kitu cha tofauti kikija, lazima mtu utakao utajihoji ni nani. Nikajikuta tu napenda muziki kupitia muziki ule. Nikaanza kufanyia mazoezi. Ndio maana saa nyingine hata nikiimba watu wanasema kama yule, lakini yote kutokana na kwamba nimeanza kujifunza kwenye nyimbo zake. Sauti yangu imetokea kwenye nyimbo zake.
Wewe utajisikiaje leo kwa mfano labda HARMONIZE akaamua kukusign kwenye lebo yake?
Ni jambo ambalo halielezeki. Nitajisikia furaha. Kwanza cha kwanza namshukuru kwa kuwa yeye ameniposti leo, ameona kipaji changu. Ni jambo ambalo ni gumu pia kwa watu wengine. So unajua star kukuposti sio kitu kirahisi. Lakini mimi namshukuru Mungu cha kwanza. Cha pili, kama kweli naenda pale, I say, unajua ni lebo kubwa. Sielewi niongeaje, lakini ni kitu ambacho kimenipa furaha kwa kweli. Kimenifanya yani nione kama nimesogea hatua kubwa sana. Yaani kimenifanya, unajua mwaka umeingia huu. Naona kabisa mwaka nimeufungua vizuri. Mwaka nimeufungua na baraka.
Na tayari umeshatafutwa na mtu ambaye labda HARMONIZE alikuwa amempointi akutafute wewe
Yeah, amenitafuta. Alinitafuta leo mchana. Like, ameniambia niende ofisini.
kwenye ofisi zao?
Yes, kwa Jumatatu nitakuwa niende.
Na wazazi tayari umeshawaambia kuhusiana na hili?
Yeah, nimeshawaambia.
Wamelipokeaje?
Yaani kwanza unajua kuchanganyikiwa. Nimewaambia, niliwapigia simu nikawaambia kwamba nimepostiwa na HARMONIZE. Ah, unajua kwanza walichanganyikiwa kwanza. Wakasema ni kweli au? Mzee inabidi kwanza aangalie kwanza kwenye simu kwanza ni kweli. Alipoangalia kilichofuata akaniambia nakuachia rasmi. Kama atakuchukua sawa. Milango hiyo nakufungulia milango ya baraka. Uende, hata kama akikuchukua najua utafika utatimiza ndoto zako vizuri. Kwa sababu ni mtu ambaye atakufikisha pale ambapo ndoto zako ulihitaji zitimie.
Okay. Na sasa kwa wakati nasikiliza baadhi ya kazi zako, nimeona kuna mfanano sana wa sauti na Ruby. Hauoni kama inakuletea shida ama ndo kwa vile ni role model kwa hivyo ukaamua kufuata kila kitu?
Mimi naona kwa sababu nilianzia mazoezi nyimbo zake, naona kama hata sauti ndo kama inaelekea. Nimejitahidi kubadilisha sawa, lakini kuna ile lazima tu ile itakuja kama yeye. Kutokana na ule ndo nyimbo za, yani sauti yangu mimi nimeitengenezea kwenye nyimbo zake. Kwa pia nayo inakuwa kama ni ngumu sana kutoka kwa haraka kwenye ile sauti yake.
HARMONIZE ni msanii mkubwa sana eh? Na tumeona mara nyingi watu wamekuwa wakimuattack sana kwenye mitandao kuhusiana na vile ambavyo yeye anaendesha maisha yake na nini. Wewe huoni kama itakuletea shida hivi kuwa karibu na upande wake?
Mimi sioni kama kutakuwa kuna shida yoyote. Kwa sababu hata mimi pia natafuta, na yeye pia kama kaamua kumchukua ANJELLA kama ANJELLA, ameamua kumsaidia. Mimi sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote. Sio.
HARMONIZE na lebo yake imekuwa ni moja kati ya lebo ambazo sasa hivi zimeingia kwenye ushindani mkubwa sana. Na ukiangalia kwa upande hata wa WCB kumekuwa na msanii kama Zuchu, lakini pia hata Nandy sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa upande wa watoto wa kike. Kwa mfano ukapata hiyo nafasi ya kusajiliwa pale na Konde Music, kweli utaweza kushindana na hao ambao sasa safari hii wameonyesha uwezo mkubwa sana?
Siwezi kusema nitashindana, lakini nitaonyesha juhudi mpaka pale nitimize kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Nahitaji kuwa msanii mkubwa, lazima nionyeshe juhudi. Sihitaji ile kusema nishindane. Wale ni ma legend, wamenitangulia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nishindane nao, kwa sababu wao tayari wanajua kuliko mimi.
Wakati wewe labda unahangaika na kutafuta tafuta namna ya kutoka, ni changamoto gani sana ambazo ulikuwa unazipitia unasema, "Dah, hizi kweli jamani, nafikia hivi, Mungu kwa nini usinisaidie nikafika pale ambapo mimi natamani?"
Kwanza tunaanza nilivyokuwa nazuiliwa. Nilikuwa nikienda studio nikirudi, so jua mzazi hakuelewi, kula ngumi, kula mikanda. Baada ya hapo, baada ya kung'ang'ania sana sawa, lakini unakuta vikwazo, vishawishi unajua ni vingi sana. Vikwazo ni vingi. Kwa mimi kama mimi cha kwanza, yani unakuta hela huna nini, inabidi utembee kwa cha kwanza. Utembee uende mpaka studio. Unajua sasa nikienda studio pale nikishinda, naweza nikapata hata nafasi ya kurekodi. Naweza labda akaja labda msanii mkubwa labda nika hivi. Mambo mengi, yani unakuwa unafikiria mambo mengi, vishawishi navyo vinakuja vingi. Kwa hiyo ni wewe akili yako mwenyewe kuchuja kwamba hapa hiki nikifanye, hiki nisifanye. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe tu anatutetea basi. Ndio maana wengi unakuta wanafikia hatua ya kuacha muziki. Ila kwa mimi kama mimi sikukata tamaa kiukweli, sikukata tamaa mpaka nimefikia hapa. Niliamua kujishughulisha, kuimba bendi, kufanyaje. Nimepata bahati ya kusaidiwa mambo ya kurekodi hizi cover hivi na shoot. Hizi zimenisaidia nazo sana, niimba kwenye maharusi. Kwa hiyo kidogo ninachokipata chochote naingia mdomoni, hata nauli pia nakuwa sipati tabu sana.
Mpaka sasa hivi umeniambia umefanya cover kama 7 hivi. Ni cover gani ambayo ya msanii gani, nyimbo ambayo wewe unadhani kabisa hii bwana, hii ndio ya kuombea kazi bwana, hata HARMONIZE atakaporudi bwana nitamuonyesha hii, nitamwambia hii ndio nimefanya balai?
Pambe
Oh yeah.
na Mtadi.
Zote ni za Ruby hizo?
Pambe ni
Ya Christian Bella.
Mtadi ya Ruby.
Embu jaribu hata kutuonjesha basi kidogo kile ambacho umekifanya kwenye nyimbo ya Ruby, kwa sababu pengine labda mimi naweza nikasema kama umefanana na Ruby hivi sauti, lakini mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Rick Media akasema hapana bwana, huyo mbona sio Ruby, mtu ana sound yake kabisa.
Ile mito milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, si unaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona. Wambie siongezi neno, nishaweka nukta, wajue nilitulia sikukurupuka. Wambie umenibana sitofurukuta, mie nipeleke vyovyote mwendo wa guta, hata uuze karanga. O, nimeridhia kidogo tutachanga.
Okay, unavyofanya ni kwamba ni moja kati ya mabinti wachache sana ambao wanafanya vizuri pia kwenye kupangilia sauti, kwa sababu kama umeamua kumchagua Ruby na wote tunafahamu uwezo wa Ruby kwenye kupangilia sauti na nini, kwa hivyo pengine labda utakuwa na mwendelezo mzuri kama HARMONIZE ataweza kukusaidia, right? Na sasa kwa upande wa watu ambao upo nao sasa hivi, Tayari umeshawaambia, nadhani watakuwa wameona, lakini vipi wewe umeshaongea nao kuhusiana na wewe kutafutwa na HARMONIZE?
Yeah, nimeshaongea nao, wameniambia nisikilize kitakachotokea kwa sababu sio kwamba nina mkataba nao, sio kwamba wamenifunga kwamba nisinaniliwa, hapana. Wao walikuwa wananishika mkono. Kwa hiyo wamesema kama basi itatokea ni bahati ya kuchukuliwa huko, basi wananiombea dua kwa moyo mmoja.
Sawa. Ukiachana na Ruby ambaye wewe umesema ni role model wako, ni msanii gani mwingine wa kike ambaye anakuvutia zaidi?
Vanessa.
Vanessa ameshaacha muziki na wewe unataka kuacha muziki?
Hapana, ila ni mtu ambaye ameacha muziki tu juzi, lakini mi naona ni mtu ambaye kiukweli katika watu ambao wanashawishi, Vanessa na Nandy.
Vipi kuhusu Zuchu?
Yeah, ni msanii ambaye namkubali pia. Zuchu ni msanii ambaye namkubali pia sana.
Okay.
Ila nazungumzia kwa wale ambao toka mwanzo kwamba akili yangu ilikopo inawafikiria toka mwanzo ni hao.
Okay, nimepitia pia ukurasa wako wa Instagram, nimeona Novemba 5 umeposti kama video mbili hivi ambazo zilikuwa zinakuonyesha ukiwa na matatizo ya miguu. Ni matatizo yalikuwa ni ya muda ama ambayo ni matatizo endelevu?
Yale matatizo ambayo yalinikuta nikiwa darasa la 7. Tatizo lile lilianza tu kama utani, lakini ndio hivyo, yani tulijua tu kwa sababu ulianza ulijaa ukaacha, baadaye ukarudi tena. Ulivyorudi ndio hivyo. Kuelezea huwa nashindwa.
Hospitali labda ulishawahi kwenda kujaribu labda kwenda kuangalia jinsi ambavyo maendeleo yako, madaktari walikuambiaje?
Hospitali ya kwanza tumeenda wakasema hamna tatizo. Hospitali ya pili wakasema ni bakteria wa ngozi. Hospitali nyingine wakasema ni matende. Hospitali nyingine tu tumeenda wakasema kwamba ni mirija inayopitisha damu na maji imeziba. Kwa hospitali kama tatu zimesema kwamba ni mirija ya damu imeziba. Kwa tatizo nadhani pia inaweza kuwa, lakini nihitaji matibabu zaidi kujua tatizo ni nini kiundani zaidi. Sababu kila hospitali majibu ni tofauti tofauti.
Na kwa upande wa hospitali ambayo labda umeenda labda ukaona hapa kuna hope ya mimi kufanikiwa, walikuambia labda tatizo lako ili litibike kuna shida gani ambayo unabidi labda ufanye ama kitu gani ambacho inabidi ufanyiwe ili uweze kuwa sawa?
Mara nyingi wasema dawa hawana na kunywa hamna ufadhali wowote. Lakini hospitali nyingine wanakuambia kama hivyo walivyoniambia kwamba mirija imeziba, waliniambia kwamba nifanye mazoezi tu. Mazoezi niwe nafanya kama massage, lakini dawa kama dawa hawana. Kwa hapo bado nipo katika wakati mgumu. Sijaelewa. Sijaelewa tatizo.
Muziki ni performance na nini, shows. Sasa kama hivyo unaniambia umeenda hospitali na unaona matatizo bado hayajapatiwa matibabu, huwa kwenye shows ambazo unaenda kuperform huko kwenye maharusi inakuwaje?
Haunipi tabu yoyote. Yaani huu ni kwamba uliuma mwaka wa kwanza wakati unaanza. Miaka mingine yote hii haujawahi kuniuma tena. Tena, yani haujaniuma tena. Kwa hiyo naweza nikatembea umbali mrefu, naweza nikafanya chochote, usinisumbue wala nini. Ni hivi vitu unavyoona. Ila haunisumbui kusema unauma.
Hauoni pengine labda inaweza ikaja ikawa kikwazo kwako baada ya HARMONIZE kukuona akaona mbona kama mtu mwenyewe naye ana matatizo, HARMONIZE akaamua kukuacha?
Namuomba Mungu kama akakiona kipaji changu, sidhani kama ataangalia madhaifu yangu. Ila kama amependa kipaji changu na akaona kwamba mimi ni nafaa kuwa msanii wake, na hakika Mungu atampa hiyo roho ya kunichukua na kunisaidia. Kwa sababu akinichukua akinisaidia pia naweza nikapata pesa huko mbele nikajitibia mwenyewe.
Sawa. Jumatatu ndio umeambiwa uende pale Konde Music. Sasa Itakuwaje labda kwa mfano ndo umekutana na HARMONIZE, unafikiri labda pengine wewe ni kipi cha kwanza ambacho ungetamani HARMONIZE akusaidie, labda kimuziki zaidi au kwanza upate matibabu ya maradhi yako ambayo upo nayo?
Mimi naona kimziki kwanza. Sababu akinisaidia kimziki kwanza, baadaye yani mimi mwenyewe naweza kujiendeleza mwenyewe kujitibia. Kazi yangu kwanza. Najua haunisumbui kusema kwamba nishindwe kuperform. Kwa hiyo najua nitafanya kazi, nitafute pesa, nitue. Najua hata kama nikija kupiga mziki kwa nani, nikianza na mziki, najua yanaweza yakadondoka yote mawili. Nikapata matibabu na pia mziki wangu ukaenda.
Okay, HARMONIZE wakati ameposti kwenye Instagram account yake ni kwamba ni kama anatamani kufanya muziki na mtoto wa kike ambaye alitamani sasa pale watu au mashabiki wamtagi before, kabla hajaposti video yako. We kwanza kabla ya kupostiwa pale uliiona hiyo posti ambayo HARMONIZE aliiweka?
Yes, niliona.
Haukutamani labda kuambia hata jamani hebu nitagini au kuwa na hiyo fikra ya kusema kwamba hata nikitagiwa hapo naweza nikachukuliwa kweli?
Mi sikuwa na hiyo fikra kwamba nikitagiwa labda naweza nikachukuliwa, yani sikufikiria hilo jambo kabisa, sikulifikiria. Ila tu niliona kuna rafiki yangu mmoja alikuja akanitagi. Nikasema inawezekana, lakini kuna mwingine naye akaja kunitagi. Nikaona, nikasema Mungu asaidie kwa kweli. Mungu si Asumani bwana. Nimeamka leo nikaona kwamba nimepostiwa. Watu sasa nikaona wanaanza kunitagi. Nikasema kumbe ni watu wengi pia wananifahamu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwa kweli.